Kwa majina nafahamika Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Kuchukua hii nafasi ndo niongee. Hili ni jambo ambalo linauma na ni jambo ambalo linaumiza moyo sana kuona mzee ambaye sijui sijui alikuwa anafikiria nini. Mtu kama Mutahi Kahiga ambaye ni governor pale Nyeri, kama anaweza toa matamshi mabaya kama hii, ati anasema ati Mungu amejibu maombi yao, ati Mungu amejibu maombi yao, walikuwa wakiomba Raila Amolo Odinga akufe, maana maendeleo inapelekwa Nyanza. Wacha niseme hivi, surely Mutahi Kahiga, wacha nikuulize kabisa kabisa kabisa, uko na akili inafanya? Kama unaweza anza kuongea maneno ya uchochezi kama hii wakati tuko katika kuomboleza, yani unakuja kutukana kiongozi wetu Raila Amolo Odinga. Ye amekuwa kiongozi wa Wakenya wote, na sio Kenya peke yake imeomboleza Raila Amolo Odinga, mpaka mataifa hata za Uarabuni kule, mpaka kule kwa Wahindi, mpaka hata Trump mwenyewe kule Amerika ameomboleza Raila Amolo Odinga. Alafu unakuja unapata mtu mwingine anakaa sura kama chimpanzee ati anakuja kutukana hapa Raila Amolo Odinga. Sisi tunasema hivi, hii kitu imetukasirisha na imetukasirisha kabisa. Hauwezi kuwa hati sasa unaenda unaitisha kusanyiko alafu unaanza kusema ati tunashukuru Mungu amejibu maombi yetu, Raila Amolo Odinga amekufa. Mimi wacha niseme hivi, na hii sasa tunataka saa hii tunataka kusimama hapa kusema hivi sasa, na hii kitu tunataka kusema hivi na haturudi nyuma. Kitu ambayo inaitwa cabbage, kitu ambayo inaitwa carrot, kitu ambayo inatoka kwa mtu wa mlima, tumepiga marufuku, hatununui. Tunapiga marufuku kitu ambayo inatoka mlima, hatutanunua. Maana hamtabaki mnatudharau sisi watu wa Nyanza na wa Western, hamtabaki mnatudharau. Tunapiga marufuku kutoka leo, kitu ambayo inatoka mlima, iwe waru, iwe cabbage, iwe sukuma, iwe nini, belemonde, hizo zote tunazipiga marufuku, hatuzitaki. Mtazinunua wenyewe, mtazikula wenyewe. Mumetufika mwisho. Tuna boycott kutoka leo, hatununui, hatununui. Maana mtu kama ai, yani unakuja kuongea matamshi, yani matamshi mabaya hivi. Wewe unajua saa hii watu wako na uchungu, unakaa aje? Huyu Raila Amolo Odinga wenye unaenda kuongea vibaya, yeye ndo ameleta hata uhuru wa kuongea. Hata hiyo kuongea ulikuwa unaongea. Huyu Raila Amolo Odinga yeye ndo ameleta uhuru wa vyama vingi. Alafu wewe mzee mwenye sijui kama uko na akili unafanya, unaenda ati unaanza kutukana Raila Amolo Odinga. Tunakuambia hivi, umechimba shimo kwa kujitakia mwenyewe. Na sisi tunajua kabisa kabisa, hata wakati Raila Amolo Odinga alipopoteza pale AU, Rigathi Gachagua yeye ndo aliongoza watu Nyeri wa celebrate kwa kushindwa kwa Raila, na tunawajua. Na ukiangalia Raila Amolo Odinga, mazishi ya ndugu ya Rigathi Gachagua alikuwa pale, lakini unakuja unashangaa, hii ni chuki gani hii? Hata mtu ameshakufa bado mko na chuki na yeye, mko na chuki na yeye. Mimi nataka niseme hivi sasa, saa hii tumechora laini, sasa tumechora laini na hatutakubali, hatutakubali. Na tunasema hii mambo sijui ya kuresign hakuna. Tunataka impeachiwe atoke hapo, na tunataka tumuone ako Kamiti, apelekwe Kamiti. Mutahi Kahiga, gavana wa Nyeri, mzee mwenye ana akili, mwenye anafikiria makamasi. Yaani unaenda kuongea vitu zenye yani wacha ni ya wewe mzee Mutahi Kahiga, wewe ukajua vile Wakenya tuko na wewe uchungu. Alafu unakuja kusema ati ulikuwa unaongea ati ni wewe ndio ulikuwa unaongea, ati si watu wa mlima. Hiyo ni watu wa mlima. Hiyo ni watu wa mlima. Maana wale walikuwa hapo, walikuwa wamekusanyika hapo ukiongea wakicheka, si walikuwa watu wa mlima? Ama Nafikiri sisi ni wajinga. Tunaomboleza na wewe bado unakuja unatoa matamshi ya chuki, matamshi ya kugonganisha watu. Hawa Wakikuyu, hawa Wakikuyu. Unajua wako mpaka Kisumu, wako mpaka Western, wako Rift Valley, wako kila mahali wametapakaa. Umeleta chuki mwenyewe. Umeleta chuki mwenyewe. Umetaka kugonganisha. Na tunakuambia sasa utaibeba mwenyewe. Ni jambo la uchungu sana. Ukiangalia Raila Amolo Odinga hata bado hata wiki haijaisha, tunaona pia wengine wanafanya challenge ya mtoto wake. Ati kwa sababu hao wameumbwa vizuri, hawana alama, hawana makosa kwa miili yao. Mnaanza yani wacha mimi nauliza, yani surely mbona tunatumia hii mitandao vibaya hivi? Unaanza kukosoa maumbile ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu wewe uko sawa. Uko sawa. Wacha nikwambie. Unaweza shangaa sana. Unaweza shangaa sana. Kwa sababu saa hii magonjwa iko tofauti. Hata stroke inaweza kupiga. Unaweza shikwa na stroke na ulemee. Unaweza hata gongwa na gari. Unaweza vamiwa na watu. Unaweza gonjeka magonjwa yote na ukue mlemavu. Si ati mnakuja kuanza kwa sababu unaona ati wewe Mungu alikuumba vizuri, hauna alama yote. Unaenda kuanza kutukana mtoto wa Raila Amolo Odinga. Unajua amepitia mangapi? Mimi nasema hivi, huyu shetani ambaye ameamua anataka kupiga familia hii, familia Oginga Odinga ya Raila Odinga hii, anatekana kemewe sana. Mara Junior, mara mwingine tena ndio huyu ameanza kutukana, kuongea vibaya kwa Raila. Yaani mimi nataka niseme hivi, tumekasirika na hii hatubembelezi, hatubembelezi, na tumesha boycott vitu zote za kutoka mlima. Hata mpaka magari zao hizi forward hatupandi. Hatutapanda mpaka hizi forward, hatutazipanda. Bora kitu inaitwa kutoka mlima, hata nguo zao tununui. Tumesha hata nyumba zao tunaenda kuhama. Hatuzitaki. Tutaenda kwa affordable house zenye Ruto ametujengea. Tunatoka kwa hizo nyumba zenyu. Kama ni manyani mtaweka ndani muweke. Kama ni mende mjaze mjaze. Lakini sisi tunaenda kwa affordable house. Tunatoka kwa hizo nyumba zenyu. Sasa tuna boycott kitu inaitwa ya kutoka mtu wa mlima, yani Mkikuyu. Mmeakisha moto yenye mtaweza kuzima. Na tumekasirika na turudi nyuma. Wakati baba alisema tuachane na Safaricom, mliona. Na sasa pia sisi ndio sauti ya baba. Na tumesha boycott na tusema kitu inatoka mlima hatutanunua. Iwe nyumba iwe nini. Thank you.